Hapa tena sasa basi katika sehemu ya 8 wanaita Bush Boy, tulishia katika sehemu ya 7. Sasa ni mwendelezo sehemu ya 8. Skills Boy hapa hivi na nyumba, karibuni wote. Tupo tunazidi kwenda mbele, episode ya 8, karibuni. Hii hapa kama kawaida. Hapa sasa ndo pale tulipoishia katika mara mwisho. Binti huyu hapa ambaye anaitwa Hongdo alishangaa ghafla alivyokingwa na mwamvuli. Sasa amefika huyu hapa ambaye anaitwa Yunibok.
비 맞으면 코불 걸리십니다.
Alimwambia ukinyeshewa namna hii ni kwamba utapata homa, utaumwa, kwamba atapata kifua.
스승님께서는 시지요.
Kwa hiyo anasema inabidi ubaki hapa kwenye mwamvuli. Ehe, kwamba atumie mwamvuli hapa. Sasa binti anashangaa kwamba mtu hapa yupo tayari kuloana.
다 되었습니다.
Anasema tayari. Binti alikuwa ameangusha baadhi ya vitu vyake na alimwokotea na kumwekea kwenye pochi yake.
배웅해드리겠습니다.
Na alimwambia sasa basi wacha nikusindikize nyumbani. Da.
괜찮으십니까?
Upo sawa lakini?
어, 난 괜찮아.
Ndiyo, nipo sawa kabisa.
나보다 네가 더 젖은 것 같은데?
Inaonekana ni kama vile wapo utaloana kuliko hata mimi.
괜찮습니다.
Jamaa anasema nipo tu sawa. Wewe tuende zetu.
그래.
Binti akamwambia sawa. Binti huyu hapa alishakuwaga mwalimu wa bwana mdogo hapa zamani sana. Na kumbuka jamaa amekuja hapa mjini kwa mission maalum kumtafuta mwizi ambaye amekuwa akiiba basi vitu vya kitamaduni ama vitu ambavyo ni vya kale.
괜찮아. 뭐가 괜찮아.
Anyway, sasa hapo naloana.
어쩌려고.
Itakuwaje kama ukiumwa?
그림자를 밟을 순 없.
Anasema tathubutuje basi kukanyaga kivuli chako?
알아.
Anasema kivuli changu sasa hivi huwezi kukiona.
내가 더 괜찮아.
Sawa? Jikinge na mwamvuli.
어?
Mimi nipo fresh kabisa. Angalia kwamba tayari nimeshaloana.
제가 더 좋아합니다.
Jamaa anasema mimi hapa napenda kuloana zaidi.
가자.
Haya, basi tuende zetu. Kwamba jamaa anapenda kuloana kabisa kabisa.
예.
Inbox. Ndio.
고마워.
Asante bana.
아닙니다. 제자로서 도리입니다.
Hapana, usizungumzie hivyo. Mimi nafanya kazi yangu kama mwanafunzi, kwamba namjali huyu hapa kama mwalimu wake. Licha kwamba alikuwa ni mwalimu wake wa zamani, anamheshimu sana.
쓰자.
Sasa tushe wote mwamvuli.
스승님!
Sasa mwalimu. Anyway. Haya. Sio mbaya. Jamaa huyu hapa vituko haviishi bana. Sasa baadaye walifika nyumbani. Kumbuka wanaishi majirani tu. Sasa binti
윤복이가 참 잘 컸네.
anakumbuka ilivyokuwa. Anasema kwa sasa ni boka kabadilika sana.
근데 얼굴이 원래 잘생겼어.
Lakini kwamba alikuwa ni mzuri namna hiyo tangu zamani.
복? 너 이름이 신윤복이야?
Wewe jina lako nani? Shin Yunbok?
예.
Ndio.
원래 쓰레기.
괜찮습니다.
Sasa anakumbuka matukio kadha kadha.
그러고 보니
Kwamba dogo siku hizi kabadilika sana. Kwanza amekuwa mkubwa, amekuwa pia na mrefu. Da.
자식.
Anasema yule mtoto kabadilika sana, tofauti na kipindi kile.
잘 컸어.
Haya. Mwamba alikuwa amenyeshewa sana kwa sababu alikuwa amelowana. Sasa ndo maana mara nyingine unapokwamba usichukulie poa. Labda mvua ambayo inanyesha, mvua ambayo unasema kwamba hii mvua bana ni kidogo tu, sio mvua kubwa sana. Ile inakopogwa na oma fulani. Sasa jamani, kama vile da mwili umeshaanza kuwa na mabadiliko.
쟤요?
Anyway, eti mnyatiaji. Sasa ni asubuhi, binti amekuja kwenye kampuni ama ofisini. Kwenye kampuni hapa ambayo inaitwa Losi Fashion. Kila mtu anamnyoshia kidole, kila mtu anamsema yeye. Da. Kwamba anadai kwamba alikuwa amekopiwa, kwamba alikuwa ameigwa kitu ambacho alikuwa amedesign. Unaona? Story nyingi sana. Binti anafanya kazi kwenye kampuni ya fashion ama kwenye kampuni basi ambayo inatengeneza mavazi ama vitu ambavyo basi vinabuniwa. Sasa kumekuwa na story nyingi sana kuhusu yeye. Kwamba kuna pochi fulani ambayo anasema kwamba yapo alikuwa ameiga kwa designer fulani hivi. Ghafla kila mmoja message kwenye simu yake. Jamani angalieni kwamba kumbe ilikuwa ni uongo.
Sasa kila mmoja alishangaa ujumbe hapa. Hata na hao waliupata ambao hao ni wapenda nao kwa sasa, jamaa ambaye alimsaliti binti. Sasa ni ujumbe wa video ambao inaonyesha kwamba mara mwisho bana ile pochi ilikuwa na binti yule ambaye anaitwa Hongdo, kwamba huyu hapa alichukua na kujifanya kwamba eti ni ya kwake. Ile pochi ilikuwa na binti ama ule mkoba.
야! 김홍도! 너 이거
We Kim Hongdo, kitu gani hichi? Sasa binti alitoa shida kinyama na kiongozi.
디자인이
Sasa binti naomba kavujisha ile video, anasema huu hapo ni ushahidi kwamba mkoba wangu ni kwamba
저 습니다.
ulikopiwa ama ule mkoba ulikuwa na kwake. Sasa hapo sasa mimi naacha kazi. Sasa subiri, subiri, subiri.
아, 무슨 이간 일로 회사를
Sasa ni kwa nini hapo uache kazi kwa kitu kama hichi hapa?
불행이 디자인 표절했던 오명을
Anasema atawezaje kuendelea kufanya kazi hapa na kati tayari imeshachafuliwa.
야, 왜 그래?
Sasa ingia, tafadhali usio namna hiyo.
나가면 우리 회사 완전 휘청거리.
Sasa ukiondoka ni kwamba kampuni itabaki hatarini eh? Tafadhali usiondoke.
함부로 대줘도 되는 사람?
Sasa mimi naendelea kufanya kazi hapa eh? Na kati sasa kama hivyo. Binti anaona kama vile kaonewa na nini.
선생님은 세상에서 제일 멋진.
Lakini Hongdo anakumbuka alivyoambiwa na Yunboku kwamba yeye ni mtu poa sana kwenye dunia.
저는 뭐 함부로 대줘도 되는 사람입니까?
Kwa hiyo nyie kwenu ni sawa tu mimi kunichukulia poa, si ndio? Ah?
세상에 함부로 대해줘도 되는 사람이 따로 있습니까?
Kwamba kuna mtu wote ambaye anastahili basi kuchukuliwa poa kwenye dunia.
그냥 나고
Hmm? Mimi pia ni binti wa thamani kwa mzazi wangu, pia ni dada kwa mdogo wangu. Pia ni mwalimu wa ukweli sana.
아미.
Sasa wewe hapo ni msaidizi.
하겠습니다.
Acha kazi, azma anaacha kazi hata hivyo. Da.
아니 이게
Sasa binti alishona hapa kifuatacho ni kwamba atambua kwamba aache kazi.
말이 끊으셨잖아요.
Anasema ndio nimekukatisha mazungumzo team leader.
말하는데 중간에 끊으니까 기분이 어떠세요?
So pia unafanyaga hivyo hivyo.
여기가 이제!
Wewe una shida gani?
그래, 어디 한번 나가.
Da. Sawa, acha kazi.
너 지금 나가면
Kwamba ni yake huyu hapa acha kazi, lakini sio mwingine, kwa sababu huyu mwingine ni tegemezi. Huyu hapa binti alikuwa tu ni msaidizi. Aliambiwa kwamba basi chukua vitu vyako na uishie. Sasa ghafla, alo, kuna wageni hapa. Yupo mwanamke mmoja we anaingia madoido kinoma noma. Kwanza ni mtu maarufu, ni mtu mwenye pesa na ana ofisi ambayo ipo Ufaransa, Paris. Lakini pia ana ofisi nyingine ambayo iko hapa hapa Korea. Kila mmoja alishangaa baada kumuona. Ni mtu maarufu na wengi wanatumia vitu vyake ambavyo anavidesign ama vitu ambavyo anavibuni. Anaitwa Kamel. Da, mbunifu maarufu sana. Ana ofisi Ufaransa, lakini pia ana ofisi basi hapa Korea.
홍도킴?
Hongdo Kim, ndio.
네, 반가워요.
Ni vizuri sana kukutana na wewe. Kamchumu kinyama.
나야, 복순이.
Ni mimi hapa Boksuni.
복순?
Boksuni.
사기꾼 아니야?
Binti alikuwa anapostigi baadhi ya vitu vyake kwenye Insta. Sasa alikuwa na mtu ambaye alikuwa akicomment na kulike, ambapo alikuwa akijiita Boksuni.
내가 홍도
Anasema mimi hapa ndo ambaye nimekuwa nikikufuatilia sana.
아웃하겠다고.
Kwamba sasa nataka mchukue basi awe aende kuwa designer wake. Kwamba wakafanya wote kazi. Hii binti kwa mimi. So mwanamke ni mtu maarufu sana. Ana kampuni hapa Korea, lakini pia ana kampuni nyingine huko Ufaransa. Kwa hiyo binti ni kama vile bahati ya se sasa kapata kazi basi kwenye kampuni mwanamke ambaye anaitwa Kamel. Na ni mbunifu.
나 까미유 브랜드스에
Alikaribishwa na huyu hapa ambaye ni sekretari wa Kamel, mwamba huyo ambaye yupo kimambo mambo. Anyway,
한국문화재청에서 까미유한테 문화재 반환 기념 패션쇼를 열어달라는 초청이 여러
anasema pia ofisi ya utamaduni walimuomba Kamel kwamba aandae show ya fashion.
갑자기.
Kwa hiyo Kamel yupo katika harakati basi za kuandaa show ambayo basi tena kufanyika sehemu fulani. Lakini pia aliambiwa kwamba basi kwamba Kamel alipenda hapa,
그건 잘 해결했던데?
한국 전통 장신구인 노리개를 변형해서 달아봤어요.
봉수아?
kwamba alipenda basi mkoba ambao binti alikuwa ameutengeneza.
필요 없어. 나보다만 일찍 나오면 내 전화 씹지 말고.
Sasa hamna muda wa kupumzika.
나 전화 싫어하거든.
Alimpata masharti kwamba awahi kufika kazini kabla yake, na hata akimpigia simu basi apokee.
미국 시간 그냥 20...
Haijalishi kwamba hali ya hewa ni vipi, hata akimuita kwamba aje sehemu fulani aje.
뭐?
Yani akimuita tu basi hakikisha kabisa kwamba anafika ndani ya dakika 30, zisizidi zaidi hapo.
극혐하잖아.
Lakini pia anachukia mtu ambaye basi anafanya sana kazi bila kupumzika. Kwa hiyo lazima balance kati ya kazi pamoja na maisha kawaida, sawa? Eh bwana.
감사합니다.
Basi binti alishukuru sana kwamba hapo atakuwa kijana ama binti ambaye basi ni msaidizi wa Kamel. Pia ni faida.
브랜드의 얼굴이야.
Anasema kama mbunifu basi lazima utengeneze uso wako.
앞으로는 함부로
Kwanza jifunze basi kutabasamu vizuri na uache ku inama namna hii, kwamba aache kusujudu namna hii. Kama ni adabu basi apunguze. Da, binti ya jamii nafsi.
그렇게 나는 마침내
Anasema ndo namna ambavyo basi mimi hapa nilivyotoroka kwenye maisha la kipumbavu, yani katika ule utumishi. Na sasa basi nimekuja kwenye utumishi wenyewe. Anyway.
이 근처 조직 둘이 몰래 투잡을 뛰었나 보더라고요.
Tuje hapo na pili.
지금은 둘 다 잠수를 탔고.
Hawa ni majambazi ambao wamekuwa wakifanya kazi basi za kawaida, lakini pia kwa sasa haifahamiki ambapo walipo na wamepotea.
갑자기 새끼들 이거
Simu zao hazipatikani wala haifahamiki wako wapi. Lakini mwamba anawaza ambaye anaitwa Niboko kuhusu kifo cha mzee wake. Babake alipoteza maisha miaka 17 iliyopita. Na mara mwisho wakati baba yake amepoteza maisha ilikuwa ni kwenye ajali ya moto, na baba yake alikuwa na funguo fulani. Hiyo funguo basi haikukutanika baba yake kwamba alikuwa nayo. Unaona Kwamba ni kama vile ni funguo ambayo ilikuwa imepotea.
입니다.
Si kwamba baba yake alipata ajali, basi baba yake alikuwa na hiyo funguo, lakini baadaye mzee alikutanika kwamba hiyo funguo hana. Kwa hiyo ni kama vile hiyo funguo ilichukuliwa na mtu.
성산마을 수장
Na hii funguo ni kama vile kuna mtu ambaye kwa sasa yuko nayo. Kwa hiyo mwamba anahitaji kufuatilia kwamba huyo mtu ambaye yuko na hiyo funguo labda atakuwa anafahamu kilichotokea kwa baba yake miaka 17 iliyopita.
현재 다시
Labda ni mhalifu ambaye alisababisha kifo cha baba yake miaka 17 iliyopita. Kwa hiyo mwamba anahitaji kupeleleza.
금쪽이가 정말 수장고의 보물을 노리는 거라면 마을에 들어올 틈을 노리지 않겠습니까?
Anasema kama kweli kabisa huyo Gamjoko labda alikuwa na mpango labda kwenda kuiba kijijini kule, angeshafanya hivyo.
안을 강화하라 이르고 너는 미리 17년 전 마을에 다녀간 이
Jamaa alitoa maagizo kwa huyu hapa ambaye anaitwa Yuna ambaye ni mlinzi wake kwamba atoe taarifa kule kwa walinzi kule getini kwamba wazidishe ulinzi, lakini pia basi wafuatilie kuhusu kesi ya miaka 17. Ghafla
도련님, 그러니까?
kichwa kikamuuma ghafla. Bosi mdogo hapo sawa? Binti anaitwa Yuna ambaye ni mlinzi wake, ni bodyguard. Na wako hapa mjini kwa mission kumtafuta mtu mmoja ambaye anaitwa Gamjoko ambaye amekuwa ni mwizi ambaye anaiba basi vitu vya kale. Hawa wametokea kwenye kijiji ambacho nakiita Seongsan. Na kwenye hicho kijiji jamaa basi yeye kidogo
밥 먹을 때,
ana cheo, yani babu yake ndio kiongozi basi hicho kijiji. Anyway, sasa binti yupo kwenye usafiri, lakini anakumbuka maagizo ambayo alipata na Kamel.
똥 쌀 때까지 든 순간, 물건, 소리,
Vitu vya kufanya, vitu vya kuzingatia.
분위기까지 한국 딱을
Kwanza apendeze, Lakini pia kama atakuwa na idea yote ya kutengeneza kitu fulani basi akamwonyesha Kamel. Chochote kile ambacho kitahusu basi Korea. So binti anaweza akadesign labda vazi, labda vazi ambalo au gauni ambalo labda linafanana labda na mavazi labda ya kale hivyo. Basi binti alishuka njiani. Tuachana kule tuje bana pili kwa huyu. Huyu bana ni mawenge mmoja ambaye ni mdogo wake na binti. Anamkumbuka mwanamke ambaye alimsaidia wakati ule club, kama nakumbuka. Alimsaidia alikuwa ni Yuna. Ametokea sana kumpenda yule binti. Kwanza hajui jina lake.
당신이 단지 힘없는 남자란 이유로
Hata alivyomwambia kwamba usije basi kujisikia vibaya kwa sababu hapo labda ni mtu dhaifu. Kwa amebaki tu hapa hivi anamchora. Shaliwe hapa ni mchoraji mzuri sana. Huwa anachora vikatuni mbalimbali na basi huwa anauza kwa mitandaoni ama anaweza akaandika hadithi basi kupitia vikatuni. Ghafla katakiwa hapa alisikia mgurumo gari. Sina anachungulia anashangaa na mwana binti huyu hapa. Ni yule binti ambaye alimpenda kinyama, afu hata jina lake hajui. Huyu binti anaitwa Yuna ambapo ni bodyguard wa mzee mzima. Sasa kamleta jamaa maeneo nyumbani. Mtaalamu hapa anapoishi ni karibu na binti anapoishi na ndugu yake.
흘리시는 모습 기운이 있으신 듯한데
Na hapa wanaishi tu kwa muda. Sasa binti anamwambia ni kama vile wapo haupo sawa kwamba joto.
혹시 이 열이 높으신 건 아닙니까?
Sasa labda unaoma nataka mshike. Mwamba alikataka kushikwa.
선을 넘지 말라 하지 않았느냐.
Nimekwambia kwamba usivuke mipaka.
허나 전 도련님의 호의
Lakini mimi ni mlinzi wako eti bosi mdogo.
왜 웃어?
Eti mlinzi, sina nasikia.
님의 건강이 제 책임입니다.
Anasema usalama wako mimi ni wajibu wangu.
절제하지 않는다면
Akaambia haijalishi, lakini tafadhali usivuke mipaka.
지시한 일이나 알아보거라.
Nenda kafuatilia kile ambacho nilichokuagiza kwamba kafuatilia kuhusu kesi ya miaka 17 iliyopita. Binti alivyoshuka kwenye mwendokasi alipitia pa ama alikuja hapa sokoni. Basi leo ana raha sana.
Kwa anapiga piga picha kama hao ni matikiti maji. Anaangalia ni nini ambacho nunue ili akapike, kwa sababu ana raha kwamba anataka basi leo akapike kama kujipongeza, sababu kapata basi kazi sehemu ambapo labda hakuwa ametegemea ama kufanya kazi na mtu ambaye alikuwa tu akitamani basi kuwa kama yeye. Anyway, Mwamba akarudi nyumbani, lakini hayupo sawa. Hii ni kwa sababu ya mawazo.
도련님, 약 다 식습니다.
Sasa nakumbuka hapo zamani.
왜 또 이러실까?
Sasa ni kwa nini unakuwa hivi jamani bosi? Tafadhali kunywa dawa.
나라에게 님께서 잘해주시죠.
Pia unatakiwa ule ili kumfanya baba yako basi awe na amani huko mbinguni. Tafadhali kula ili umfanye baba yako awe na furaha huko mbinguni.
뚝배기 주냐?
Anasema mimi hapa sinywi dawa, mwambie dada pamoja na mama waje. Unajua Uchali alimpoteza baba yake kwenye ajali ya moto, lakini pia baadaye akampoteza mama, ni mama akaondoka pamoja na ndugu yake, kwamba alikuwa na dada lakini mama na dada wakaondoka.
대체 어머니야
Kwa akabaki mpweke sana na kujikuta basi kwamba hana baba wala mama, ndio hivyo kamtoroka pamoja na ndugu yake.
아픈데도.
내 이만 데리고 마을을 떠났다 하지 않았느냐?
Kwa akasema kwa nini basi mimi nakuwa namna hii? Huyu ni babu yake. Alimwambia sikia, mama yako pamoja na ndugu yako ameondoka hapa kijijini.
너는 참 임신씨 가문의 종손이다.
Na wewe hapo ndo kiongozi ambaye basi unatarajiwa kuja kusimamia mazingira yote hapo kijijini.
하지 않을 사람 기다리지도 말거라.
Sasa usimsubirie mtu ambaye hawezi kuja ama usipoteze hisia zako.
뿐이니 혼자 이겨내.
Kwa sasa jiamini tu peke yako kwenye dunia, sawa eh?
저주택도 물러가라.
Sasa wewe inabidi uondoke. Kwamba Chali basi anywe dawa. Hii ni kumbukumbu ya Mwamba. Sasa nahisi ni kama vile ajali ambayo babake alipata hapo zamani kwamba ilikuwa ni ajali ya kusababishwa kwa sababu ni moto ambao ulikuwa umetokea. Mzee akawa amepoteza maisha kwenye moto huo. Na kwa bahati mbaya mzee alikuwa na funguo fulani, ilikuwa ni funguo ambayo ni funguo ya kufungulia store. Baadaye mzee alipokutanika, basi hiyo funguo haikupatikana, kwamba mzee alikuwa nayo hakuwa nayo. Kwa hiyo anahisi labda huyo ambaye sasa hivi kuna hiyo funguo labda ana kitu ama kuna kitu ambacho unajua. Haya, sasa yuna bwana anambamba dogo hapa ambaye anaitwa Kim Hawk, anaitwa Kim Hak.
Hi.
Hai.
원래부터 저랬어요.
뭐요?
윤복
Ndio pogo hivyo hivyo. Nini? Anasema ni boko. Namfahamu.
여기저기 선을 고 그때도 신윤복이 나요, 애들이.
Sasa nimesoma naye. Huwa hataki mazoea sana na watu.
니신데 감히 도련님의 전화
Oh, unawezaje kuita jina la Busongo namna hiyo kizembe? Hauna adabu eh?
난 홍학이에요.
Anasema hapa anaitwa Hong Hak.
홍학.
Hong Hak. Kim Hong Hak.
다친 데는 없어?
예.
Sinobita namkumbuka kwamba ni mawenge fulani ambaye alimsaidia klabu.
힘없는 남.
Anasema kwamba ni yule mwanaume mdhaifu, mtu mdhaifu. Anasema ehe.
호위무사셨구나.
Kumbe wewe hapo bwana ni mlinzi wa Einuboko.
근데
Sasa mimi ni rafiki yake na Einuboko. Ni rafiki yake.
뭐 도련님과 얼마나 가까운 사이인지 모르.
Anasema sina uhakika kwamba hapo una karibu gani na bosi wangu, lakini lazima basi uwe na mipaka.
그만한 사정이 있으니.
Sawa? Usimwongelee hivyo kikawaida kawaida. Anasema subiri subiri.
제목이 아직 완성이 안 돼서요.
Kuna katuni hapa nilikuwa nachora na bado
님 이름
sijapata jina na nimekuchora hapa. Sasa jina lako nani? Ili niandike hapa jina lako. Da, binti akuwa tayari kumpatia jina lake ama kumwambia jina lake.
윤복이한테 물어보면 되지롱.
Anasema nitamuuliza basi ni book. Kwamba akamuulize bosi. Sasa akagonga,
응?
bonyeza kengele, lakini wapi? Kafungua mlango, mlango bana kumbe haukujiloku.
Hey bro!
Ndipo akaingia ndani. Akaita, hey, hey bro.
자,
Ni mapema bana, sasa kulala, unalalaje sasa hivi bana mapema namna hii?
호위무사님
Nataka nikuulize swali kuhusu yule mlinzi wako, jina lake bana.
이름이 어떻게?
Yeye ni nani? Che. Jamaa hali imeshakuwa hali mbaya. Anaoma huyu.
야, 윤복아.
Amekuwa moto kinyama. Wewe ni boko.
가리비가 단돈 5,000원! 네, 감사합니다.
Sasa
자, 여기 있습니다. 맛있게 드십시오. 자, 가리비가
huku pana pili.
왜?
Wewe nini?
누나, 마이 아파.
Dada kuna mtu anaumwa sana.
아픈데.
Mtu anaumwa kwani shida iko wapi? Anasema sio mimi, ni Yuniboko.
얘 목이 아파?
Yuniboko anaumwa?
몸살인가 봐.
Anasema ni kama vile anaoma, sijui homa, sijui mafua, mimi sielewi.
야, 일단 끊어봐.
Anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza.
네, 다 묶어주세요.
Basi binti akawa ameagiza alivyoagiza, hapo jumla ni 5,000.
말으시세요, 말.
그 5만 원인데.
여보세요?
Halo halo.
Basi baadaye binti anarudi nyumbani sasa anajipikilisha pa, ila anachokipika ni kwamba hana utaalamu nacho sana, kwa hiyo anaangalia namna wanavyofanya basi kisha anapika hivyo hivyo, anaangalia kwenye YouTube. Unajua sasa hivi mambo yaendo kama hivyo. Kama hujui kupika pilau, ingia hata YouTube huko. Mwamba anaangalia orodha vitu vilivyopotea. Huyo mwizi ambaye anaitwa Gamjok wanamtafuta sana. Ni mwizi ambaye anaiba vitu vya kale, vitu vya kale, vitu vya kale ambavyo vilitengenezwa zamani. Unajua vitu vya zamani vilikuwa vinatengenezwa na dhahabu, silver. Kwa hiyo ukivipata kwa sasa hivi basi unaenda kupiga bei, yani kuuza pesa ya kutosha. Sasa ghafla akasikia mlango unagongwa. Sasa anachungulia, nani wewe?
윤복아, 나야.
Yule baka, ni mimi hapa. Ni binti.
스승님?
Binti ameona bana sio mchoyo. Sasa alisikia jamaa anaumwa kwa kumletea msosi.
이것을 주시려고
Kwa hiyo umekuja hapa kwetu kwa sababu kunipatia chakula hichi.
너 아프단 말 듣고 미안해서.
Anasema najisikia vibaya baada ya kusikia kwamba hapo unaumwa kwa sababu yangu. Najua kabisa hiyo uma ni kwa sababu yangu, na wakati ule ulivyokuwa umekuja kunichukua ulinyeshewa. Anasema hapana.
일이니 10년
Imetokea tu kwa sababu labda sikujiangalia ama sikujijali. Akamwambia hapana.
대신.
Basi sawa. Basi hebu tusogee karibu karibu basi. So jamaa anakaa mbali kinyama.
알아, 알아. 군사분리.
Anasema naelewa kabisa kama ndio, mimi ni mwalimu wako, lazima uniheshimu, bla bla.
네. 안 들을 거야?
Sasa unisikilize?
하면 제가 그쪽으로 가겠습니다.
Anasema sasa nasogea hapo.
그래.
Kama sawa. Jamaa muoga na mshamba pia.
이곳에 앉으면 선생님께서 편하시겠습니까?
Sasa utajisikia vizuri kama nikiketi hapa? Akamwambia hapana, sasa sitajisikia vizuri.
이제 됐어.
Hapa sasa ndo utajisikia vizuri. Haya.
앉아.
Basi kaa.
예.
Sawa.
많이 먹고 빨리 나아.
Kula sana ili upone haraka.
드시지요.
Nawe pia kula na mimi.
아니야. 너 먹으라고 만든 건데.
Hapana hapana. Hichi ni kwa ajili yako nimekuletea.
아닙니다.
Hapana hapana hapana.
여기 있습니다.
아, 괜찮다니까.
Mimi nimesema kwamba nipo sawa.
사이좋게 같이 드시지요.
Anasema tufurahie kwa pamoja. Kwa pamoja. Kwa hiyo yeye anakula chakula alafu binti basi yeye ni kwamba anakunywa uji. Sasa Dogo Mawengi anasikia harufu tamu tu hapa maeneo
에?
hapa jikoni. Sasa anachokula
아니, 바다에 뭔 일이 났나?
kuna kopo na wale ambao ni kama konokono wale wa baharini wale ambao wenzetu ni kwamba wanawatumia.
다른 가리 맛이 나. 하이브리드야 뭐야?
Sasa anashangaa vilivyopikwa mbona havioni.
누나가 설마 이런 귀여운 동생을 두고 앞집 한테 정
Labda kawapelekea majirani alafu mdogo wake hajaniachia hata chochote. Kwa nini?
좋았네?
Yaani kafanya hivyo bwana. Mwamba huku basi kafurahi, anasema nimeenjoy sana.
안 돼, 안 돼, 안 돼.
Nataka toe vyombo binti akamwambia hapana hapana hapana.
앉아있어. 내가
Wewe kaa tu hapo basi mimi vyombo natumia mwenyewe. Akamwambia haiwezekani.
스승님께
Itakuwa ni adabu mbaya.
내 정,
Kwamba kwamba unapingana na mwalimu wako, Si unasema watu wanaheshimu.
그냥
송구합니다.
Wewe Usmani, mimi nitafanya kila kitu, usijali.
다 알아서 할 테니. 여기 꼼짝 말고 누워.
Wewe ni mwanafunzi ambaye unaumwa, kwa hiyo lala, tulia. Bwana. Jamaa bwana wana wengi kinoma noma. Lakini sasa ndio hivyo yuko mjini. Anyway,
하는 시간.
bado tunazidi kusonga mbele, ni katika episodi ya 8, episodi ya 9 hapa.
라고 시킨 대가리가
Episodi ya 9 hapa katika picha ambayo inaitwa Bush Boy.
세상에 없지.
Mambo ni mazito. Huyo Gamjok ni nani ambaye ni mwizi ambaye sasa mtaalamu anamtafuta na yuko mjini kwa sababu ya mission. Ni kazi ambayo sio nyepesi, ni balaa.
윤복수련님,
Usikose episodi ya 9.
이러지 마요.
이쁩니까?
테러 나오셨습니까?
그 여인은 외모.